Ambao wamekutenga. Unajua napoongea na wewe kuna watu wanakutenga sana,
Ndiyo baba.
wanakuona una kiburi sana.
Ni kweli baba.
Unajua Mungu amekupa roho ya ujasiri wa kujiamini, unajiamini sana, yaani wewe ni kama jeshi la mtu mmoja.
Ni kweli baba. Ndiyo baba. Ni kweli baba.
Sikiliza vizuri,
Ndiyo baba.
kwenu kuna ndugu ambao ashakuwa askari.
Na ndugu zangu.
Una ndugu zako ni askari.
Ndiyo.
Sasa nisikilize, wewe ungefaa kuwa askari,
Nilikataaga hiyo kazi baba.
ulikosea kukataa hiyo kazi,
Baba kweli nilikataa.
ulikataa,
Saba sita alikuwa ni shemeji yangu na alikuwa ananipeleka, lakini nilikataa kabisa baba.
Ila si hapa kuna jicho hapa. Sasa katika ungetakiwa live issue, katika kitu ulikosea, katika vitu ulikosea ni hiyo, ungetakiwa uende askari, maana wewe unatakiwa utumikie serikali, kwa sababu unajiamini sana, wewe ni jasiri sana, na hiyo ujasiri wako inakupa changamoto kuishi na mwanaume.
Ndio baba. Ndio baba. Amina. Amina. Ni kweli baba, mwanaume kwa Japani mwaka wa 9.
Mwaka wangapi mwanaume kwapi?
Wa 9. Iko Japani.
Iko Japan, iko mbali na wewe.
Ndio. Ndio.
My name is Prophet Morris. Ninamleta akaje, namleta karibu na wewe. Namleta. Sema njoo! Njoo! Sema tena njoo! Sema njoo! Sema njoo! Nafungua milango, nafungua malango ya kimataifa. Ninamleta, naleta mahusiano karibu. Naleta mahusiano karibu. Ninamleta. Saidia huyo wewe. Analetwa. Analetwa. Nasikia sauti ya Yeremia. Analetwa. Hey, shaba. Reka poko shaba. Rina matele boko shaba. Ninaleta mahusiano karibu. Kwa damu ya mwana-kondoo. Ninamleta leo. Ninamleta leo. Ninamleta leo. In the name of Jesus. Nani anampigia Yesu makofi? Nani anaongeza makofi? Kuna vitu ambavyo vitakupata. Ninaona mtu anaitwa Neema. Neema ni nani?
Rafiki yangu.
Neema ni rafiki yako.
Ipo Arusha.
Ipo wapi?
Nilikuwa nafanya naye kazi kwa wazungu.
Unafanya kazi kwa wazungu.
Ndio baba.
Huu ni mara ya ngapi anakuja hapa? Mara ya kwanza.
Umemwalika.
Ni kweli.
Huwa anajiitia jeshi la mtu mmoja.
Nani anampigia Yesu makofi hapa? Na mume wake yuko Japan. Yuko Japan.
Yuko Japan, huwa anampenda sana. Lakini huyu kwa sababu yeye anajiita jeshi la mtu mmoja, yeye huwa anampotezea jamaa.
Dada mwonaji sana.
Dada mwonaji sana.
Na mimi mpaka NASA kumleta hapa nimemwitia biashara.
Kweli asubuhi nimeamka, nafanya usafi, nimemaliza, nilikuwa nimelala kwenye kochi. Mama yule akanipigia simu, dada mume wa nani wa Evans. Akaniambia, vipi ule mzigo unauleta?
Nikasema ngoja sasa nikaoge niende. Ila nilipokuwa nakuja kumwambia Mungu, kama ni mtumishi wako, naomba aseme na maisha yangu kupitia Roho Mtakatifu.
Kama ni mtumishi wako.
Sasa kinachokutesa wewe na kujiita hivi, upo kwenye maagano, na haya maagano yapo upande wote mbili, kwa baba yako na kwa mama yako.
Ni kweli.
Ni kweli.
Kinachofanya
Atukuzwe Mungu ameletwa hapa.
Mafuta mapya yanaenda na yeye. Mafuta mapya yanatembea na yeye. Thank you Jesus.